Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila! Napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Bana, ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara amekuja na tamko mara baada ya ile dabi ya Kariakoo kuweza kusogezwa mpaka Novemba 7 mwaka 2020. Katika taarifa ambayo iliweza kutolewa na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kupitia bodi ya ligi na CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo ndiye ambaye aliweza kutoa taarifa hiyo. Afisa mhamasishaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Antonio Nugaz katika posti yake ya ukurasa wa Instagram alionekana kufurahia kitendo hicho cha dabi kuweza kusogezwa mbele, huku wengi wakidhani kama ni udhaifu ama kuogopa Simba kwa kile ambacho ameweza kukitamka Antonio Nugaz katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia baada ya postage yake hiyo, ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara yeye naye akaja kuweza kuposti hicho ambacho alikiposti Nugaz ambacho kimekotiwa na gazeti moja la michezo na kuweza kumpa tanbihi Antonio Nugaz kwa kile ambacho ameweza kukizungumza. Manara aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook. Uzuri wamesema wao wenyewe, maana kuna zilzala ilikuwa inawashukia. Chache zilikuwa 5. Tukutane Novemba 7 ili tujue mbivu na mbichi, inaitwa mwana ukome match. Hiyo ndo postage ya Manara, na kama unavyoweza kushuhudia hapo, aliweza kupost picha ya gazeti la Nipashe upande wa michezo ikiandikwa kichwa cha habari Yanga ya shukuru dabi kuahirishwa, na maelezo ambayo yametolewa kwenye gazeti ni hicho ambacho nimeweza kukuambia kutoka kwa afisa mhamasishaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Antonio Nugaz, ambaye baada ya taarifa kutokea bodi ya ligi kwamba mchezo huo umeahirishwa, akaweza kuposti hivyo na kuandika alhamdulillah. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vimeweza kutokea na Manara aliweza kuposti hivyo. Lakini kabla ya kuposti hicho ambacho alikiposti Haji Manara mapema baada ya tarehe kuweza kubadilishwa, aliweza kuandika stendi ya Simba ni kukubaliana na maamuzi ya wenye mpira na wenye majukumu ya kupanga ratiba. Simba haijishughulishi na kulalamika lalamika. We are big club na kazi yetu ni kucheza mpira na sio kulalamika. Caption haina uhusiano na video ya kukera. Video ambayo alikuwa ameipost hapo chini ilikuwa inaonyesha baadhi ya matukio ya BM3 Bernard Morrison akiwa katika majukumu yake uwanjani. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yapo. Manara aliweza kutoa postage yake hii mara baada ya taarifa kutoka katika bodi ya ligi kupitia CEO Almas Kasongo kuhusiana na mabadiliko ya ratiba ambavyo yatafanyika kupisha ratiba mbalimbali za kimataifa. Lakini tukitizama sasa kiundani zaidi, sakata hili la kubadilishwa kwa ratiba limeonekana kuwakera wadau wengi wa soka, na kila mmoja ameona aweke mezani fact zake kwa nini ratiba pengine ingeendelea kusimama vile vile, hakuna athari zozote ambazo zimeweza kutokea. Mtutizame makala kidogo ambayo inaeleza kwa undani jinsi gani ambavyo ratiba imeweza kutibua baadhi ya mipango ya makocha, lakini pia mipango ya timu mbalimbali za ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo wa Yanga dhidi ya Simba uliokuwa ufanyike Oktoba 18 jijini Dar es Salaam uliahirishwa na umezua sintofahamu licha ya bodi ya ligi Tanzania TPLB kudai kwamba mabadiliko hayo yametokana na ratiba ya shirikisho la miguu la kimataifa FIFA, bado haingii akilini kwa wadau hapa nchini Tanzania. TPLB ilitoa sababu za kawaida kwamba kuwepo kwa changamoto ya usafiri ya baadhi ya wachezaji waliokwenda kuzitumikia timu zao za taifa, na wachezaji watatu wa Simba ndio ambao wako kwenye timu zao za taifa. Luis Jose Miquissone ambaye yuko Msumbiji, Joash Onyango ambaye yupo Kenya, pamoja na Meddie Kagere ambaye yupo nchini Rwanda wameitwa katika nchi zao, huku Francis Kahata, Clatous Chama pamoja na Larry Bwalya wakiondoshwa kwenye vikosi vyao vya timu ya taifa kutokana na sababu mbalimbali. Awali mchezo huo ulipangwa kuchezwa Oktoba 18, siku 7 baada ya mechi za kimataifa za kirafiki za kalenda ya FIFA ambazo zinachezwa kati ya Oktoba 8, 9, 10 pamoja na 11, siku ambayo Stars itacheza na Burundi kunako uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kabla ya kusogezwa mchezo huo hadi Novemba 7. Mabadiliko hayo yameibua juu ya mechi ya Stars na Tunisia iliyopangwa kucheza Novemba 9 mjini Tunis kwa kuwania kufuzu fainali za mataifa ya AFCON, ingawa TFF imeeleza kuwa Stars itacheza Novemba 13, siku sita mara baada ya mechi ya watani wa jadi kuwa imemalizika. Ingawa TFF imesisitiza kuwa ni kutokana na ugumu wa usafiri kwa wachezaji waliopo kwenye timu zao za taifa kipindi hiki ambacho dunia inapambana na janga la ugonjwa wa corona. Kuahirishwa kwa mechi hiyo kumewashangaza vigogo wa zamani wa TFF wakioji kuwa kama uamuzi huo waliopitia ulikuwa unapitia kalenda za FIFA pamoja na CAF. Angetile Hosea, katibu wa zamani wa TFF, alisema kuwa kalenda ya FIFA na CAF ndizo zinazotoa mwongozo wa mpangilio mzuri wa ratiba za ligi za ndani ili kuepusha mwingiliano wa ratiba. Sina uhakika kama waliofanya uamuzi huo walikuwa na kalenda za mashirikisho hayo ya kimataifa, alisema Hosea. Mkurugenzi wa zamani wa ufundi TFF Sande Kayuni alisema kuwa katika hilo kuna mahala inaonyesha hakuna weledi ndani ya usimamizi wa ratiba za ligi za ndani. Kalenda ya FIFA inajulikana na sheria zake zipo wazi, inabidi kuzifuata ili kutoharibu ratiba za ligi, japo TFF iko sahihi kwa hiki ilichokifanya, aliongeza Hosea. Mkurugenzi mstaafu wa mashindano TFF Sadi Kawemba alisema mechi ya timu ya taifa inapaswa kupewa thamani yake ipasavyo. Awali ratiba ya mechi ya Stars na Tunisia kuwania kufuzu kombe la dunia ilitakiwa ichezwe Novemba 9, hivyo nilipata wasiwasi, lakini nimesikia imesogezwa mbele hadi Novemba 13, hivyo mechi ya Novemba 7 bila shaka itabaki kama ilivyopangwa, aliongeza Sadi Kawemba. Kuahirishwa kwa mechi hiyo na baadhi ya michezo ya ligi kumeelezwa kuwa na changamoto pia kwa klabu nyingine ambazo zilikuwa na maandalizi. Klabu kama Mwadui FC ambao wameshtushwa na mabadiliko hayo, kwani walikuwa na mchezo ambao ulipangwa kuchezwa na Azam FC Oktoba 9 na ratiba yao imesogezwa mbele hadi Oktoba 15, huku akiweka wazi kwamba ni kitendo ambacho kimewahuzunisha sana, kwani ratiba yao ilikuwa haihusiani na mambo ya Simba na Yanga. Lakini pia kocha wa Kagera Sugar Mecky Maxime naye amesema ratiba zote za ligi hazipaswi kuangalia mchezo wa dabi ya Kariakoo, kwani inaonekana kama timu zote za ligi zinasindikiza Simba na Yanga pekee na hazipewi heshima ambayo inaweza kustahili. Hayo ilikuwa ni maneno ya Mecky Maxime, kocha wa Kagera Sugar, ambaye amezungumzia sakata la kubadilishwa kwa ratiba mbalimbali za ligi kuu soka Tanzania bara. Nipe mawazo yako wewe kutokana na hichi ambacho alikisema Manara. Kwanza Nugaz kuweza kuoneshwa kufurahia sakata la kubadilishwa ama kusogezwa mbele kwa mchezo wa watani wa jadi, na Manara akaja akampoza Nugaz kwa kumwambia kwamba wangekula goli 5 katika mchezo ambao ungepigwa Oktoba 18, lakini akamwambia Novemba 7 zile goli 5 zitarudi pale pale. Nipe comment yako, unahisi ni sahihi kwa Nugaz kufurahia ratiba hii kuweza kuahirishwa? Lakini pia kwa upande wa Manara unahisi anajiamini sana kwa kumwambia Nugaz atampa goli 5?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.